We guys, hiyo ni picha ya moja kwa moja ya CCTV ya seneta wa Vihiga Geoffrey Osotsi amefumaniwa kwa hoteli akiwa na bibi ya wenyewe, guys.
Usifikiri mmepiga Osotsi, mmepiga Waluhya. Mmepiga Waluhya. Leo mmepiga Waluhya Kisumu.
Hmm? Kwa sababu huyo mwanamke ni mgani? Mwanamke huyo ni mgani ambaye amekuwa na huyu Geoffrey Osotsi pale kwa hoteli?
Attend the meeting in Kakamega.
Kuna three possible reason yenye imefanya huyu senator Geoffrey Osotsi kupigwa. Unaona? One ni bibi ya wenyewe kwa sababu kuna mwanamke alikuwa na yeye mwenye hajulikani ni nani. Number two, maybe huyu jamaa anaweza kuwa ameplan this whole thing, ni yeye ameplan apigwe ili ionekane kwamba ameonewa. Three,
Guys, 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 it is a high time to start thinking right. Ha? Saa hizi naona ati mnasema Osotsi amepigwa Kisumu. Eh, bwana, akili yenu inafanya kazi?
Na unaona venye hao wanaume wameingia na hiyo confidence wameingia naye, huwezi sema hao wanaume ni goons. Hmm? Huwezi sema ni goons ati walitumwa kukuja kufanya nini? Na kwa nini wameficha kusema huyu mwanamke mwenye walikuwa na yeye wanaketi pale kukula nini wakikunywa chai ni mwanamke mgani, alikuwa anatoka wapi? Na huyu Osotsi mwenyewe kwa sababu mahali amepigiwa ni Kisumu. Hmm? Amepigiwa Kisumu.
Nimehuzunika sana jioni ya leo kupata ujumbe kwamba kiongozi wangu ambaye ni deputy party leader, ambaye pia ni mpiganiaji wa haki na kulinda wananchi, amepigwa na vijana ambao tunashuku wamenunuliwa. Ni siku chache tu ambapo wakina Sifuna wamepata vijana wameorganiziwa hapo kwa airport wakapinduka na ndege. Kwa hivyo tunataka majibu hayo kwa siku 3.
Si kitendo mzuri.
Na ajepigiwa huko kwake nini, ajepigiwa huko kule Vihiga, yeye ameenda kutwangiwa Kisumu kwa hoteli akiwa anafanya nini, anakunywa chai. So tulia hapo hivyo nikuelezee na nikupee details step by step. Make sure umepiga like na umecomment to this video. Twende pole pole. My name is Biggie, hapa hivi ndani ya BIGY TV podcast. Twende nalo guys. So guys, kuna hii video imekuwa ikisambazwa na imetembea kila mahali ya huyu senator wa pale Vihiga ambaye anajiita nani? Anajiita Geoffrey Osotsi. Hmm? Huyu jamaa amepigwa.
Nihakikishie taifa kwamba tumempokea ndugu yetu Osotsi hapa Nairobi. Ameumizwa vibaya katika shambulizi hilo ambalo kila Mkenya ameshuhudia, kwa sababu zile video za kamera za CCTV sasa ziko katika mitandao yote ya kijamii. Kila mtu ameona kitu ambacho kilifanyika pale.
Geoffrey Osotsi amepigwa na watu ambaye inasemekana nini, walikuwa wanasema ati huo mara ni goons, kwa sababu unajua huyu Geoffrey Osotsi ni juzi tu amevutwa kama vice nini, kama vice sijui vice leader wa pale ODM.
Mimi niliwaambia bana, unajua mimi, they said that fake NDC they had, hii fake NDC walikuwa nayo, walisema wamenitoa, na mimi nikasema kama wamenitoa sawa, nimekubali. I'm not going to court, I'm not going to contest it anywhere. Mimi I'm looking ahead. Na nikasema nikiwa Mombasa kwamba wamenitoa kama deputy party leader wa ODM, but I will be deputy party leader wa Linda Mwananchi. I said that, and my statement is very weighty. So I do not want to talk about ODM because the more you talk about ODM, the more you make them relevant. The team of Linda Ground. I do not want to make any references to them. I came here to meet the elders, the Luhya elders, and we have consulted with them, we have spoken with them, because they...
Unaona, amevutwa kazi. Na wakati amevutwa kazi akashukishwa kwa uongozi wake, kwa cheo yake akakuja chini, akavutwa kazi pale hivyo, na ndo ikaonekana kwamba ameungana na wapinzani wengine wa this mrengo wa this side. Ameenda kwa team Sifuna. Unaona? Na wakati ameonekana ako kwa team Sifuna, sasa ndo ime happen akakuja akapigwa na wale vijana, kwa sababu CCTV inaonyesha kila kitu wazi. Huyu jamaa alikuwa amekaa kwa hoteli ametulia na mwanamke ambaye hajatajwa jina kwa sababu sijui ya usalama wake ama ya kuficha mambo yao. Unaona? Lakini ukiangalia vizuri watu wangu, wacha tuangalie vizuri kwa sababu tunaitwanga ma overthinker. Lazima tuthink hii kitu deep na tuangalie, kwa sababu huyu mtu, huyu senator amepigwa.
Osotsi ametandikwa, na ukiangalia venye ametandikwa, mambo ni mawili ambaye watu wengi wana doubt, wanasema kama ni kweli amepigwa kwa sababu ya upinzani ya kisiasa. Kama amepigwa na goons wenye wametumwa kununuliwa kumpiga kwa sababu yeye amehama mrengo, amehama kwa hiyo mrengo ingine, unaona? Na kuna side ingine naye inasema inaonekana aje, kuna viewpoint yenye inaonekana huyu msichana, huyu bibi mwenye amekuwa naye ni bibi ya nani? Tuanzie hapo, ni bibi ya nani? Kwa sababu these guys wenye waliingia, unajua goons mara nyingi wanaingianga na mipini, wanaingia na mawe, na wanaingia wengine wao wakiwa wamejificha uso wasitake kujulikana ni kina nani. Hivyo ndio tunajua goons wanaingia. Lazima ajifunike asijulikane ni nani amemtuma, ni kwa sababu hiyo CCTV walikuwa wanajua hiyo hotel ni kubwa, lazima iko na CCTV. So kama uende ingekuwa ni goons ametumwa wa kisiasa, lazima angekuwa amejificha nini, amejifunika uso asikuje kujulikana yeye ni nani. Mna get the point mali tunaelekea. Sasa hawa wenye wameingia kupiga huyu senator, majamaa wako hivyo hivyo, hawajajifunika kitu yoyote, mpaka mwingine anaangalia tu CCTV, hawana haraka. Hawana haraka. Alafu hawakuwa na silaha yoyote ya kumpiga. Wako watu wamebeba masilaha wampige wamuue, hapana, walikuja tu kumpea discipline. So ndo maana nakwambia uende ikawa huyu jamaa ule msichana walikuwa wamekaa naye pale, uende ikawa ule jamaa ule msichana ni bibi ya wenyewe. Ama ni bibi ya huyu jamaa, ya huyu senator ametumana bwana yake achunguzwe.
Hello. Mimi nasema ni kitu mbaya sana sana sana. Hii kitu tujawahi ona, tujawahi ona ikifanyika. Hakuna vile leader from Luhyaland anaenda Kisumu kuchukua ndege alafu goons wanampiga. Bwana, hao watu wa Kisumu, hii ni mbaya. Hata kama ni sasa unataka kuleta vita kati ya Wajaluo na Waluhya. What is this? Eh? Hii kitu ina gani? Sasa ona vile Osotsi amefanywa. Hiyo ni deputy party, deputy Linda Wananchi movement anafanyiwa hivyo Osotsi. To make it worse, anapigwa Luhyaland na goons. Bwana, wewe ni mtoto ya mtu, unapewa pesa unaenda kufanya nini baba ya mtu hivi. Sasa ona vile Osotsi amelala hapo. Osotsi amepigwa tu sahi sahi tu. Bwana, hii ni mbaya. Sasa Waluhya watasema nini? Waluhya watasema nini? Waluhya watasema nini? Watu wetu Waluhya watasema nini? Sasa unaona sasa mpaka hii vita imetoka kati ya Wajaluo na Waluhya sasa. Kuna Jaluo ataingia Luhyaland. Jaluo gani sasa ataenda Luhyaland? Ni Jaluo mgani ataenda Luhyaland? Leader kutoka Luhyaland ataenda Luhyaland aje? Osotsi pia kuna kabila yao. Ni mbaya. Wewe ni kijana unapewa pesa unaenda kupiga kiongozi hivi. Unapewa pesa unaenda kupiga baba ya mtu hivi. I want to congratulate Mr. James Orengo kwa kwenda kutembelea Osotsi. But tunasikia vibaya sana.
Kwa sababu si yeye tunajua kuna maseneta wengi, kuna wanasiasa wengi, tunajua hii mambo ya kukanyaga mzigo ya wenyewe imezidi, hii mambo ya kukua na maside chick. Ni wangapi tumesikia oh amezaa sijui na msichana wa shule, oh mara sijui amezaa na bibi ya wenyewe. Kama story ya Jirongo mulisikia venye ilikuwa imehappen, oh gari yake ilipatikana na handbag ya mwanamke akiwa huko Naivasha, mwenyewe ako na wanawake wengi. Akapatikana na handbag yenye ijulikani, bibi yake alikuwa anajua amemwambia kwa hapa Karen kidogo kidogo ati amekufia wapi Naivasha. So hii mambo ya wanasiasa kutembea na wanawake wengine kando ya ndoa yao ni kitu yenye si mgeni. Sasa ndo tunasema huenda ikawa huyu jamaa si ati alipigwa kwa sababu ya kisiasa. Haizi kuwa alipigwa kwa sababu ya kisiasa. Kwa sababu ukiangalia kama ingekuwa ni mambo ya siasa, basi wakati alitoka huko mali hiyo safari yote ametoka huko Vihiga kwa kaunti yake, akakuja akasafiri hivyo yote, ama kama alikuwa anatoka Nairobi, basi hiyo magunzo angekuwa amemfuata na ingekuwa imejulikana. But these people ni watu wa area wa pale nini, wa pale Kisumu.
Saa hii mimi naonyeshwa kwa simu, naambiwa mkubwa wetu Senator Osotsi ameumia. Nimekuwa na uchungu sana.
Sisi kama vijana tumekasirika na hicho tukio ambalo limefanyika kule Kisumu, na hivi hapa mbeleni sisi hatutafurahia visa kama hivyo viweze kutendeka kwa watu wetu ama viongozi wetu ambao wanatoka hapa Vihiga. Kama watu wametofautiana kwa siasa, haimaanishi watu wakosane ama watu waanze vita ya kupigana. Sisi tutasimama na kijana yetu Godfrey Osotsi, na tutasimama hadi kule mbele 2027 tuone kijana yetu tumemweka governor wa kaunti ya Vihiga. Hatuwezi ruhusu Mtu yote kutoka nje aweze kutumwa ama vijana watumwe waweze kupiga kiongozi wetu, alafu wanamfanyia aibu ndogo ndogo kama vile wamemfanyia leo kule Kisumu. Sisi tumekasirika vibaya sana. Na
Venye CCTV inaonyesha venye wale vijana waliingia before waanze kumchapa, kuna maswali ilikuwa inaulizwa. Kuna maswali ilikuwa inaulizwa. Ukisikiza hiyo audio vizuri, hiyo kamera vizuri, walikuwa wanamuuliza kwa nini unatembea na bibi wenyewe? Kwa nini unatembea na bibi wenyewe? Wakimuuliza huyu ni nani? Huyu ni nani? Walikuwa wanamuuliza huyu msichana ni nani? Unaona? Alafu swali lingine utajiuliza kama alikuwa safari ya nini? Ndio nawaambia we are overthinker. Kama alikuwa safari ya kisiasa ama ya county, where is the ako wapi bodyguard yake? Sababu yeye ni senator. Senator atakiwi kutembea bila bodyguard. Unaona? Mbona hii kwa hoteli amekuwa bila bodyguard? Ni yeye mwenyewe na ule mwanamke. So yeye ni kama ilikuwa ni biashara zake, ilikuwa ni mishoni zake.
Lakini kuattack Osotsi was below the belt. Mwaso na mtime wakati yako peke yake ana security. Alafu swali moja niko nayo, nani anataka Osotsi? Ako na enemy gani politically? And if remedy was to attack your opponent, Raila angeattack watu wangapi so far? Kuna politician hajamtusi? Kuna politician hajamdisrespect? Hakuna. Wote wamefanya the same, hata wale wamesaidia. But those two goons attacking Osotsi while citizens are watching is so heartbreaking. And to the waiters who tried helping and eventually helped, thank you so much for saving a life. But whoever was behind the attack, you went below the belt.
Bodyguard yake alikuwa wapi? Driver yake alikuwa wapi? Kwa sababu alikuwa anajiendeshea gari yeye mwenyewe. Alikuwa wapi? Kuna vitu zingine lazima tujiulize. Hata kama saizi sasa watu wameanza kuamuka kusema oh, sijui watu wanapiganisha, wanataka kukupiganisha Wajaluo na Waluhya, ionekane ati kuna Mluhya amepigiwa kwa Wajaluo, sasa Wajaluo ni wabaya, waanze kuchukiana. But this is not about politics. Huyu jamaa ni mambo yake ndio imefanya akapigwa guys. Ni mambo yake imefanya akapigwa. Ni mambo yake amefanya akapigwa, si ati ni siasa ati oh, ako kwa Rigathi Gachagua ama ako kwa Ruto ama ako kwa Sifuna. Hapana, huyu alikuwa biashara zake, na ni kama ule jamaa ule nini ule mwanamke walikuwa na yeye ni mwanamke ya jamaa wa Nduthi. Sasa akakusanya majamaa yake wakakuja mbio mbio wakamwataka wakampiga. Anyway guys, mambo ni mengi na tutafuatilia mpaka tujue ule mwanamke walikuwa na yeye ni nani. Ni nani? Thank you so much guys for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV, na kama hujasubscribe make sure umepiga subscribe, umepiga like, alafu weka maoni yako pale kwa comment section, itakuwa poa tu sana. Until the next time, see you hapa hivi ndani ya BIGY TV. My name is Biggie. Bye bye. See you.